Tatu alikuwa nchini Zambia. Zambia kulikuwa hakutolewi azana kule. Azana ilikuwa haitolewi, ilikuwa ni marufuku, ilikuwa inaitwa ni nchi ya Kikristo. Lakini katika juhudi ambazo aliziingiza Mahero kwa kazi kubwa, mpaka leo kumeanza kupatikana angalau adhana. Kwa hiyo hii ni sehemu ya juhudi zao pia ambazo wamezifanya katika nchi ya Zambia. Karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Sina muda mwingi wa kusema, lakini nitakuwa na tatizo kama nitaongea na watu waliolala. Kwa hivyo huyo aliyelala kabla nikuamshe. Unajua tumezoea kuamsha, kama unataka niwaamshe nitakuamsha.
Wewe uliyelala nataka uamuke kana kuamuru kwa jina la Al-Bayaan. Nani huyo bado amelala huyo? Ehe, huyo huyo naamuka sasa.
Kuamsha kazi rahisi tu. Ibrahim nitabembeleza mtu aamke. Yaani wewe utoke nyumbani kweli kabisa, umekuja huku, umekuja unataka kwenda kwenye dua. Dua zisomwe umelala. Kweli shehe? Eh? Hizo zingine tutangojea majini siku ya tarehe 2. Ndio tutazingurumisha zingine. Unajua kitu moja, acha niwaambieni kabla sijaongea. Yaani waliolala tu ndio wamenikumbusha. Tulipokuwa katika chuo cha Biblia tulikuwa tunaambiwa ili usipoteze wasikilizaji lazima uje na fujo. Sasa kuna fujo. Nataka nikupe mfano tu, usikize hili kero, na pesa yako mfukoni. Ili liishe utafanyaje? Sabidi itoke.
Unajua, wakati nilikuwa naongea na Mungu jana usiku, Mungu akaniambia kwamba napenda watu wake hapa. Akiangalia huyu mama anampenda, akiangalia huyu mzee anampenda, na akaamua atatoa mwanawe wa pekee kwa sababu anapenda mtu hapa. Mtu aseme napendwa na Mungu.
Unaona mshaingia. Sasa hilo kero ili litoke, jamaa anakuja taratibu.
Na wewe kama unapenda Mungu,
Lazima utoe kile unachopenda. Hata maspika imekataa hilo kero. Haya. Sheikh Juma anasema hazijazoea kelele.
na wewe ili kama unampenda Mungu, lazima utoe kile unachokipenda.
Sasa unaangalia kelele lazima iishe, lazima atoe kile anachokipenda. Utakimbia huku mbele na noti yako, alafu tutakuombea baraka kwa sauti ya chini. Unashangaa? Yaani hivi hata kuna wengine wanataka Trump awe rais kwa kupiga kelele. Hebu ingia kwa YouTube, bado wengine wanatabiri, oh, wataenda mahakama kuu, kisha mahakama kuu Mungu amenionyesha kwamba Trump atakuwa rais. Ndio ashatoka hivyo. Hivi kwa nini nimesimama? Acha toke kule. Nilikuwa naamsha watu, naona wameamka. Sema alhamdulillah kama umeamka. Kwa sababu nimesimama kwa sababu ya ukumbusho tu kidogo. Unajua mara nyingi huwa napenda nikija nisikize dua tu, nikamwambia Ibrahim, unajua mimi mtu wa kusema sema, leo nimeamua, nimetamani niongee. Japokuwa huwa naitikia dua huko nyuma nyuma, lakini leo nimetamani niongee kidogo alafu nikae tena kama miezi 2-3 kabla nisafiri. Au mnasemaje? Sema ishara. Wangapi mnasema niongee au niwache tu? Kama tuko pamoja sawa, nimepewa ruhusa. Shehe, leo utachelewa kidogo tu kama dakika 5. Nisimamisha ni ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu na ukweli ambao tunaupata katika Qur'an. Kuna watu wako na dini zao mbalimbali. Vitabu ambavyo vipo duniani ni vingi. Kwa mfano, ndugu zetu wa karibu wanatumia Biblia. Kuna wale ambao wanatumia kitabu ambacho, kuna watu wanatumia kitabu ambacho kinajulikana kama Bhaktiveta. Kuna wale wanaotumia Rasmota, wale Marastafarians. Najua kama hapa Tanzania nishaona marasta watu wameweka minywele tu na kuvuta bangi, wanafikiri wanalii. Walii dini ya wenyewe. Na kuna Waislamu hapa mnapenda kusikiza reggae. Ni sawa na kusikiza nyimbo za kanisani. Hiyo dini ya watu.
Kuna watu wana vitabu mbalimbali na imani mbalimbali, lakini kitabu ambacho wanasema kwa Kiingereza the book that has been proven or has passed the test of time is only the Quran. Qurani ndio kitabu peke yake ambacho kimepita, sasa sijui itawekaje kwa Kiswahili, test of time, mtihani wa muda. Ndio kitabu peke yake kimepita mtihani wa muda. Kwa ajili vitabu vingine, kuna vitabu vingi, kwa mfano Biblia tu saizi ina version zaidi ya 60 na kitu. Kulikuwa na King James Version, kulikuwa na Old King James Version, New King James Version, New International Version. Kila mara inafatwa na inazidi kurembeshwa kulingana na muda, kwa mujibu wa muda, kwa sababu muda unapoenda wao wanajaribu kuifanya au kuileta katika upya wa muda. Isipokuwa tukienda katika kweli, kitabu ambacho peke yake kimepita ile ambayo tunaita test of time ni Qur'an. Na ndio maana nikaamua niongee kidogo sana kuhusiana na hili, kidogo tu, japokuwa napanga kuongea dakika 20, lakini mashehe wameingia sasa, napunguza itakuwa 15. Sema inshallah, ili angalau watu wapate nafasi. Unajua hii mic wengine wetu kishika tunapenda tunairamba kama ice cream. Sasa itabidi nipunguze kidogo, nisiongee sana, mtafika hapa saa alasiri bado mnasikiza maneno hapa. Sema inshallah. Kwa nini niseme imepita the test of time? Na nataka kuongea maneno haya nikiwakumbushia pia tarehe 2 tuna shughuli. The test of time ni kwamba maneno yaliyosemwa, yaliyofunuliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako vile vile alivyofunuliwa mpaka karne hii ya leo, mpaka siku ya leo, na kesho bado yatabaki vile vile, na sisi tukifa yatakuwepo vile vile. Kweli au si kweli? The difference between the Quran and any other book is that the Quran is written in the heart. Tofauti ya Qur'ani na vitabu vingine, vingine vimeandikwa kwa makaratasi, lakini Qur'ani inaandikwa wapi? Katika moyo wa mtu. Na ndio maana hata kama wewe ni msomi wa Qur'ani, ukiwacha kusoma nao unafanyaje? Ukiendelea kusoma inazidi kuzama. Kweli au si kweli? Angalia sura kama Suratul Fatiha. Nitaigusa kidogo tu, alafu na ile aya 4, nilikuwa na aya 4 niliambia Sheikh Ibrahim hizi nataka niziongee kidogo. Unajua mara nyingi watu wakituita XP XP wanasemaga hawa jamaa tu ni mabibilia. Sio Biblia tu. Sisi hatudili na Biblia peke yake. Kwa hiyo kila mahali nikienda, ex-pastor amekuja, atatuambia alikuwa mchungaji. Kwa nani hajui kufikia saizi Al-Bayaan alikuwa mchungaji? Si mnajua ndio maana anaitwa XP. Wala sio photocopy. Wanasema sio original. Kuna photocopy nyingi zinahubiri kwa basi. Ukiingia kwa basi tu ashaanza kuongea hapo. Na kabla aondoke anakuambia upande mbegu. Nazungusha ile kikofia. Mimi siko photocopy, original kabisa. Graduate from Birmingham International School of Theology. Babangu alilipa school fees na nashukuru alhamdulillah school fees yake imefanya kazi. Nilihitimu nikasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu ukipata Mkristo ambaye hajasilimu basi hajasoma Ukristo. Hata kama jirani yako enda mwambie kama hujasilimu hujasoma dini yako vizuri. Na akipinga nipigie simu. Unajua mfano ukienda madrasa unapata nini? Ukimaliza unapata shahada. Shahada ya Mkristo mwenye amehitimu ni kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu ndio kweli ulivyo. 80% ya kitabu anachokiamini kama sio 89 basi hata 90 inafunza Uislamu. Itakuwaje sasa niseme nimeenda chuo cha kusoma kitabu chenyewe na nimehitimu alafu nibaki sijakifuata kitabu chenyewe? Nilipokifuata ndio maana nimekuwa Muislamu. Na Uislamu wenyewe sijabahatisha. Hiyo mara moja tusema sikubahatisha kuwa Muislamu. Nilikuwa nachukia Uislamu sana. Wewe unafikiria kuna watu wanachukia Uislamu, lakini mimi najua kabisa, that is my personal testimony. Najua nilikuwa nachukia Uislamu. Washaona mtu kabisa unaenda kabisa kutafuta ndani ya Qur'ani mpaka unafikia umehifadhi kitabu kwa sababu unatafuta makosa ndani. Wewe unaweza kuwa umehifadhi Qur'ani kwa ajili unaisoma kwa sababu wewe ni Muislamu. Mimi nilihifadhi Qur'ani kwa kutafuta makosa. Unasoma unafika mwisho, haujapata kosa. Naanza kuhifadhi ili nikutane na makosa huko mbele, nikumbuke nilichohifadhi huku nyuma. Kumbe Mwenyezi Mungu ananiandaa kwa ajili ya kazi nitakayokuja kufanya nitakaposilimu.
Sema alhamdulillah. Na ndio maana siku hizi napenda, kama kwa mfano Zambia umetajiwa, tulikuwa Zambia, nimekaa Zambia miaka zaidi ya 3. Pofika kule walikuwa wanatuambia kwamba this is a Christian nation. Wewe umekuja na dini ya kigeni, huwezi hubiri hapa. Wakanifunga kidogo, watu wakawa wanasilimu kwa seli, wakasema huyu atasilimisha wafungwa wote. Wakaniwachilia, nikafanyiwa wakanideport. Unajua kuripoti, kurudishwa kwetu. Nilipoenda nikakaa kama miezi ngapi? Kama miezi 6. Lakini kwenye miezi 6 yenyewe hata sikuwa mbali, nilikuwa nafanya mihadhara maeneo ya Tunduma Tunduma, Mbeya Mbeya huko Iringa Iringa tu. Na ngoja miezi 6. Najua baada ya miezi 6 watakuwa wamenisahau. Nikarudi tena. Tukafanya dawa, tukafanya dawa mpaka mwisho wa siku imekuwa sasa wao wenyewe ndio wanauliza. Kwa saizi ukiangalia simu yangu message nyingi zinatoka huko. Ulienda wapi shehe wetu? Mpaka mapasta wenyewe wanakuita shehe. Ukiangalia kwa YouTube yangu utapata kuna video moja watu wanapiga simu kwa program ya TV. Wanasema kanisa yetu pastor hana elimu kama wewe. Wewe shehe kuja ukuwe pastor kwetu. Ipo kwenye YouTube. Ukitaka hiyo link uangalie kuandika Ex-Pastor Ibrahim kwa YouTube utazipata, ziko nyingi. Wakristo wenyewe wakawa wanafurahia. Kwa nini? Kwa sababu ukweli uko katika Qur'ani. Na ndio maana alikuwa anasema hii, kama kwa mfano Suratul Fatiha. Huwa tunasema ndio mama ya nini? Mbona tena ndio kama mkwenda madrasa au ndo mnaanza sasa? Mimi ndio niko madrasa, kati ya mimi na nyinyi nani nafaa funze mwingine? Mama ya nani? Hivi kuna sala bila Suratul Fatiha? Iko. Yaani uamke tu kabisa alfajiri ukasali raka zako mbili, lakini ukasema hii Suratul Fatiha kila siku, leo wacha nisome Suratul Toba na Suratul Bakara kwa raka ya kwanza. Inawezekana hiyo? Lakini kwa nini Suratul Fatiha ina aya ngapi? Nataka niwaambie kitu hapa, nawaibia siri hiyo moja huko kwa chuo cha Biblia. Japokuwa tulikuwa tunasengenya Uislamu, sikujua kwamba nitakuja kuwa Muislamu siku moja. Lakini nilipoiangalia vizuri nikaona it makes sense. Unajua maana ya kusema it makes sense? Iko sawa tu hata kama nilijifunza upande ule mwingine. Unajua kwa mfano saa hizi Ibrahim amesema kwamba hakuna kitu kama VIP. Wapo tu hata kwa hii shughuli. Lakini sasa VIP wa hii shughuli sio very important person, very interested person. You are so much interested with the thing kiwango ya kwamba umeamua uweze kuwekeza nyingi zaidi ya mtu mwingine. Ndio maana VIP kwa shughuli ya kidini. Kweli au si kweli, Sheikh Abubakar? Very interested person. Lakini kama hauko interested ndio unaona hata matatizo. Bado natoa kidogo na bado naumwa kutoa hiyo kidogo. Hivi nawaulizeni, kama kweli wale manabii zile sacrifice walikuwa wanafanya na zile sadaka walizokuwa wanatoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa akiwa na mali ngapi? Masahaba wangapi leo tunawajua ambao walikuwa nacho, lakini wakati ambapo wanatoka katika dunia hii wamepigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na fedha zao mpaka wanakufa maskini, ni wangapi? Lakini nauliza, huko peponi watakuwa maskini? Watakuwa hawana? Ndio maana Qur'an inasema katika sura ya 17 aya 82, anataka starehe za ulimwengu huu tunampa upesi upesi humo, naye akhera tumemwandalia nini? Sasa wewe ukitaka ya hapo utapewa. Ndio maana baniani anaomba ng'ombe na kando ya duka lake kuna bucha, Mungu wake anauzwa kilo 1 kilo 2 na bado anatajirika tu. Au hujawahi kuona kitu kama hiyo? Na anapewa hapa, lakini mwishowe ni moto tu. Sasa Suratul Fatiha ina aya 7. Siku za wiki ni ngapi? Ukipata wiki moja iko na siku 6, hiyo wiki hiyo sio ya kawaida, ulikufia katikati. Kweli au si kweli? Na ukipata iko na siku 8, ulipata ajali ukawa hali mahututi, ndio ukaamka Jumatatu ukafikiri bado ni Jumapili. Siku za wiki ni 7. Viungo ambazo unatumia wakati umesujudu ni ngapi? Ibilisi tunampiga mawe ngapi huko tukienda Maka? Ingawaje mimi inshallah Mwenyezi Mungu anijalie niende. Nasikiaga tu anampiga mara ngapi? Nilisoma na pia nasikia tu. Wangapi wanasikia kama mimi? Inshallah kama unasikia, Mwenyezi Mungu ajalie usisikie tu kabla ufe uende naye umpige. Sema inshallah.
Mimi naamini nitafika tu. Kwani nizunguke kote kote, nimeenda mpaka California kufanya dawa, alafu nikose kuhiji kweli? Ah, hiyo nitaenda inshallah. Na nikifa kabla niende basi kuwa nimeandikiwa, lakini naamini Mwenyezi Mungu kaniandikia vitu vyote vizuri. Lakini hiyo vitu vizuri nakuja na mitihani yake mbalimbali. Ndio maana nakubali tu mitihani napata na naendelea. Tuko pamoja? Hii 7 7 7, kwa nini saba kila upande saba, kila kitu saba? Na Suratul Fatiha nayo ina aya ngapi? Sasa elimu hii mimi sijui, mashehe wako hapa, lakini mimi ninavyosema, tuliambiwa wakati kwa katika chuo cha Biblia kwamba hii Suratul Fatiha inatumika katika sala za Waislamu na katika dua zao, kwa sababu kwanza seven is the number of perfection. Hii number of perfection najaribu kuitafuta kwa Kiswahili. Najua siku hizi nimejitahidi, wakina nani hapa wamenifanya siku hizi naongea Kiswahili moja kwa moja. Lakini ndio hivyo sasa imekataa. Number of perfection, yani hesabu ya ukamilifu. Tuko pamoja? Now the number of perfection, wao katika elimu ya theolojia, na theolojia kusema theolojia sio lazima iwe ya Biblia. Theolojia ni maneno mawili inayotoka katika neno la Kilatini. Theo kwa Latini ni Mungu na logy ni elimu. Kwa hivyo unaposema kwa masomo ya kithiolojia ni masomo kwa elimu ya Mungu, wanakuambia kwamba saba or seven is the number of perfection. Katika hizi tatu za kwanza siku zote zinamhusu Mwenyezi Mungu. Kisha kuna moja ambayo ni kiunganishi kati ya Mungu na sisi. Alafu kuna tatu ambazo ni sisi wenyewe. Najua hapo umeshangaa ninaposema nimetoa hiyo mahesabu. Pengine tukiirudisha kwa Suratul Fatiha kidogo utaielewa. Turudishe au tuache? Tatu za kwanza. Kwa ajili hiyo ni elimu ya theolojia. Ndio nasema niliipata huku na nikakuja huku katika Qur'an nikapata kweli. Sasa hivi tunafunzwa katika theolojia lakini haina msingi, haina mshiko. Ukirudi katika Qur'an unapata kwamba kumbe kweli, na ukiangalia katika Suratul Fatiha unapata kumbe kweli. Wanakuambia katika saba, tatu za kwanza ni za Mungu. Moja ni kiunganisho kati ya sisi na Mungu, alafu tatu za mwisho za mwanadamu. Nikiwacha hivyo it doesn't make sense, it doesn't add up. Lakini tukirudisha kwa Suratul Fatiha utaiona. Aya ya kwanza katika Suratul Fatiha baada ya Bismillahirrahmanirrahim ni nini? Unamshukuru nani? Kwanza unatoa shukrani zote kwake yeye Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola na mlezi wa walimwengu wote. Aya ya kwanza, sawa? Aya ya pili, Arrahmani, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Wengine wanasema mwenye kuneemesha, neema kubwa kubwa, neema ndogo ndogo, whatever. Tafsiri yoyote utakayoipatia ni sifa za nani? Kisha kuna sifa katika aya ya tatu, Maliki yau, mwenye kumiliki siku ya nini? Hapo kuna wewe, hapo nipo, kuna shehe hapo, zote zimemwendea nani? Kisha ya nne katika elimu hiyo nakwambia elimu ya namba ya nne katika saba siku zote ndio inatuunganisha. Inakuja iyyaka naabudu, yumo na sisi tumo. Kweli au hapana au si kweli? Ni wewe tunayefanyaje?
Kuabudu.
Huyo tunayesema wewe ni nani? Na tunayekuabudu ni wakina nani? Tumeshashikanishwa. Sijui kama mnanielewa. Hapa nimeenda haraka kwa ajili ya muda. Sasa hizi tatu za mwisho ni zetu, huko hayuko. Ziangalie mwenyewe, unajua ndio maana siikariri. Nataka wewe irudishe hiyo Suratul Fatiha. Uirudishe mwenyewe kwa kichwa. Huku tatu hizi za mwisho yuko wapi? Ni sisi ndio wenye matatizo. Ihdina sirata. Nani anataka kuongozwa? Yeye au sisi? Ukienda kwa aya sita, sio kwa njia ya waliopotea, ni wake wanadamu au Mungu? Bado ni sisi sisi. Mpaka ukiimaliza ni wakina nani? Sasa ilikuwa elimu ya theolojia, nakuja kuangalia Qur'an napata mbona hivyo? Nafikiri mmenielewa. Huko siendi sana, mimi nataka nimalizie. Kuna madua hapa leo zitaka zipigwe. Naona mashehe wako wengi. Nikisema niende penye nilikuwa nataka niende au maneno niliyokuwa nimekusudia kuyasema sitaweza, muda hautoshi. Lakini na moja tu lazima niseme, hata kama nilikuwa napanga nikae. Iko katika sura ya 99. Najua mnapenda mahesabu.
Sisi watu wa makompyuta, mahesabu, kila kitu kwa kompyuta ni mahesabu. Hizo makodi zote mahesabu, mahesabu. Sasa hata paka kwa hizi aya tunaongea, mimi nimepiga mahesabu hapa. Sura ya 99. Majina ya Mwenyezi Mungu ni ngapi? Unajua sura ya 99 ni sura gani? Idha zulzilatil ardu, tarehe 2 ni dua gani? Sasa najua hata shehe ananishangaa huku nako naenda wapi? Majina ya Mwenyezi Mungu ni 99. Dua yenyewe inatoka katika sura ya ngapi? Alafu imepewa jina. Sasa angalia pale na utashangaa kwa nini nasema hivyo. Majina ya Mwenyezi Mungu 99. Dua yenyewe tunataka kufanya imetolewa katika sura ya ngapi? Ndio jina iliyopewa. Sasa turudi, kwa nini nimesema majina? Haya majina yana uzito wake. Wewe ukiwa umekuwa na matatizo wakati mjamzito, ukamwita mtoto shida, huyu mtoto akiwa na raha, kuja unichape viboko. Kweli au si kweli? Ukipata mtoto anaitwa Tabu na anacheka na watu wote, kuja unitandike viboko. Ambia pastor wewe muongo. Majina mengine watu wanapeanaga ndio uzuri, yani kwa Uislamu alhamdulillah. Tupate mtu anaitwa Sheikh Mateso. Ushaisikia kitu kama hiyo? Lakini mimi najua Pastor Mateso. Najua Pastor Matatizo mahali. Kuna paka Pastor Masumbuko.
Zagazaga.
Yaani watu wakosa majibu, majina kwa sababu dini hawana. Sisi hapa tuna majina mazuri mazuri tumepewa, kweli au si kweli? Na haya majina pia yana maana yake. Na dua hii imeitwa kwa jina la Zilzala. Hebu angalia ile sura nzima, sina muda. Tungeanza kuangalia aya baada ya nyingine kama ile Al-Fatiha. Tungeona mambo mengi. Pengine Jumapili inshallah Mungu akiweza tuangalie aya baada ya nyingine na uhusiano wake na siku hiyo ambayo tutakuwa na dua hii. Lakini aya moja.